Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweza kuendelea katika kuwalingania watu, ninaihusia nafsi yangu kwa mara ya pili pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba zake, aliwakusanya ndugu zake, aliwakusanya watu. Jamaa nabii sallallahu alaihi wasallam aqaribahu, Mtume alichokifanya jamaa ahlahu, aliwakusanya jamaa zake, yani familia yake pamoja na ndugu zake, ndio ambao aliwaanza kuwaambia wa aqaribahu, alafu wakawaambia na wale watu wa karibu yake. Lamma nazala alayhi qawluhu ta'ala, muda ilipoteremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa andhir ashirataka alaqrabin, waokoe waonye waofishe jamaa zako wa karibu. Maneno haya anaambiwa Allah, anaambiwa Bwana Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume alivyoambiwa yeye akaweza kulifikisha, faballaghahum risalata rabbih, Mtume akawafikishia wao ujumbe wa Mola wao, wa andharahum adhaba yaumin adhim, na akawatahadharisha wao na adhabu ya siku kubwa, yauma la yanfa'u malun, siku ambayo hazitomfaa mtu mali wala banun wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na moyo uliosalimika. Fatakallama alqaum, walipolinganiwa wale watu wakazungumza kalaman layyinan, maneno yaliyokuwa mazuri. Wengi walizungumza maneno yaliyokuwa mazuri, illa ammuhu Abu Lahabi, isipokuwa baba yake mkubwa au baba yake mdogo. Neno ammun inachukua sehemu mbili, ayo baba mdogo au baba mkubwa, yani baba ambaye amezaliwa pamoja na baba yako familia, yule ndugu yake baba yule. Waarabu wanatumia ammun, inaweza kuwa ni baba mkubwa au baba mdogo. Kwa hiyo ammun anasimama katika sehemu hiyo. Alladhi kana aduwuhu al-ashad, huyu Abu Lahabi ndiye ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lamma nazala alayhi qawluhu ta'ala wa andhir ashirataka al-aqrabin, waonye waofishe ndugu zako wa karibu. Ayuha nnasu anqidhu anfusakum minan nari inni nadhirun lakum min adhabin shadid. Lakini wakati huo Bwana Mtume ilikuwa akifanya dawa sehemu mbalimbali, masokoni ilikuwa anafanya dawa. Lakini Abu Lahabi ambaye jina lake anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, huyu ilikuwa anafuata hatua baada ya hatua kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazungumza maneno yake, akimaliza pale anawaambia watu, huyu mwenda wazimu, huyu muongo, innahu kadhabun, huyu ni muongo sana. Na katika lugha ya Kiarabu haya maneno yana maana yake. Kuna kadhibun muongo, kuna kadhabun muongo sana. Yani kadhabun katika upande wa lugha anasema kwamba imekuja katika ismu tafdhil, kwamba huyu bwana ni zaidi ya waongo, yani huyu ni muongo, ni muongo sana. Sasa Tariqi al-Muharibiyu, huyu Tariqi al-Muharibiyu alipata kutembea sokoni, akamuona kijana mmoja anatangaza la ilaha illa Allah. Anaeleza kwamba alimuona kijana mmoja anadai kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nyuma yake kuna mtu mzima yupo, kazi yake ni kusema huyo bwana ni muongo. Kila analozungumza yule bwana anamwambia huyo ni muongo. Yule anamwambia anqidhu anfusakum minan nari inni nadhirun lakum min adhabi yawmin shadidi. Yule anasema huyo ni muongo. Jamani, njooni, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Ni Allah peke yake, huyo ni muongo. Kwa hiyo ikawa ndiyo maneno yake, kila anavyozungumza yeye anasema huyo ni muongo. Sasa Mtume alipokuwa ile kazi anaendelea nayo, yule bwana kazi yake ni kumkosoa kila sehemu. Mtume hakumjali, akaweza kuendelea na dawa ya kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hii inni lakum nadhirun min adhabi yaumin adhim ndiyo sababu ya kumfanya Abu Lahabi aje kuangamia. Maneno haya inni lakum nadhirun min adhabi yaumin adhim, haya maneno haya ndiyo sababu ya Abu Lahabi kuja kulaaniwa kwamba yeye ameangamia, mikono yake imeangamia pamoja na yeye mwenyewe. Sasa Mtume alipopanda katika ule mlima wa Safa akawalingania watu, akawaita. Baada ya kuja wale watu akawauliza, hivi nyie mtaniswadikisha nitakayoyasema hapa, mtayakubali? Watu wote wakaitikia ndiyo. Akaambiwa haya, tuambie. Maana makafiri ni watu wa istihzai, kuna ile haya tuambie ya istihzai, ya kejeli, ya dharau. Akamwambia haya tuambie, sisi tunakusikiliza bwana, si unasema tu. Akamwambia inni lakum nadhirun min adhabi yaumin adhim. Sasa Abu Lahab ni mtu wa mji, ni mwana wa kimji kwa lugha ya kileo. Akamwambia, yani wewe Muhammad, kelele zote hizo, kukusanya watu kote huko, alihadha jamaatana, hivi wewe kwa jambo hili ndio unakusanya watu wote, unawaambia kwamba anqidhu anfusakum minan nar, kwamba waokoeni watu na moto. Hili ni jambo la kuambia watu. Tabban lak, kuangamia ni kwako ewe Muhammad. Bwana Mtume alivyoambiwa maneno haya aliumia sana, alikasirika sana, kwa sababu amedharauliwa, anaambiwa ameangamia, na hali ya kuwa yeye amepewa kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faanzala Allahu subhanahu wa ta'ala fi haqqihi surata al-Lahab, ndiyo ikaanzia hapo. Huyu Abu Lahab alipokuwa amezidi kibri sasa kumtukana bwana Mtume, kumdhalilisha bwana Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sura nzima ambayo inamuhusu Abu Lahab pamoja na mkewe. Alihadha jamaatana, yani kwa hili wewe ndio umetukusanya hapa. Tabban lak, kuangamia ni kwako wewe Muhammad. Fa anzala Allahu fi haqqihi surata al-Lahabi au surata al-Masad. Ina majina mawili au na zaidi. Kuna suratul Lahabi alafu kuna suratul Masad. Kwa hiyo ilipoteremka maneno haya, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, wa tabba, na yeye mwenyewe ameangamia. Ma aghna anhu, hazitomtosheleza yeye, hazitomfaa yeye, maluhu, mali zake, wa ma kasaba, na wala kile ambacho amekichuma, yale matendo aliyoyafanya hayatomfaa, zile mali alizokuwa nazo hazitomfaa. Abu Lahab ilikuwa ni miongoni mwa matajiri. Kwa hiyo asilimia kubwa ya matajiri wanakuwa ni watu wenye vibri na kuweza kufanya jambo kana kwamba wamejiumba wao katika hii dunia. Asili ya wenye pesa wengi wana vibri na wengi wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza, ndio ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu ni matajiri na ni wacha Mungu zaidi kushinda watu ambao kwamba hawana hela. Wapo matajiri hao. Kwa hiyo Abu Lahab ilikuwa ni mtu ambaye anajiweza, jina lake anaitwa Abdul Uzza. Kwa hiyo mke wa Abu Lahab aliposikia maneno haya, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin, atauingia moto wenye mwako mkali, moto.
Ambao kwamba ni mkali sana, ndiyo ambao ataingia Abu Lahabi. Mke wa Abu Lahabi ambaye anaitwa Al-Aurau. Al-Aurau kwa jina jingine ilikuwa anaitwa Ummu Jamil. Sasa huyo Ummu Jamil aliposikia kwamba mumewe zimemteremkia aya zinamuhusu yeye kwamba mikono yake imeangamia na yeye mwenyewe ameangamia, kwamba amepotea, maisha yake baada ya kufa itakuwa ni maisha ya motoni. Mwanamke huyu alinyanyuka na jiwe kwa ajili ya kuenda kumdhuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akawakuta Abu Bakar ni Siddiqi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako pamoja, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa upofu yule mwanamke, hakuweza kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asili ya mwanamke huyu maisha yake ilikuwa ni fitina. Asili ya mwanamke huyu Al-Aurau, maisha yake ilikuwa ni kugombanisha watu. Ameenda kwa huyu kati ya maneno ya uongo, kenda kwa yule, kenda fitinisha, ili mradi watu wapigane, wasipatane mtaani. Hii ilikuwa ndo kazi yake, na ndiyo sababu iliyomfanya naye aangamie. Kwa hiyo huyu Al-Aurau Ummu Jamil analifanya hilo, anaenda kumuuliza Abubakar, yuko wapi rafiki yako? Na lao mimi ningemkuta hapa, ili jiwe lingemhusu yeye. Mwenyezi Mungu alimpa upofu, hakumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu kwa kila jambo yeye ni muweza. Kwa hiyo akiamua muwe watu watatu, lakini aje mmoja akutafute wewe ambaye hakupanga uonekane, hauwezi kuonekana. Kwa hiyo alimpa upofu, akamuona Abubakar kwamba yuko peke yake, na ikiwa mtu uko naye alafu anakuja mtu anakuuliza fulani yuko wapi, itakuwa vigumu kuweza kumjibu, tamwambia hayupo. Kwa sababu gani? Mko pamoja, anakuuliza fulani yuko wapi na yupo pale. Kwa hiyo mtu anaweza kuambia bwana huyu hayupo, katoka, kwa sababu yule mtu yupo, alafu unamuulizia, umuulizia vipi? Unamuona fulani yule pale, alafu na unaambiwa kwamba hayupo. Kwa hiyo hapa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab. Huyu mkewe ilikuwa ni mchukuzi wa kuni. Maana mchukuzi wa kuni ni mtu ambaye ni fitina, anayetembea nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kuwagombanisha watu, watu wasipatane kwa sababu ya maneno yake. Furaha yake aone nyumba mbili wale pale hawasalimiani na wala hawasaidiani, hiyo ndiyo furaha yake. Kwa sababu gani? Ya maneno yake ya umbea ambayo amewagombanisha watu. Watu hawapatani miaka 20, miaka 5, miaka 2, kwa sababu ya maneno ya fitna yaliyotengenezwa na mtu ambaye anataka kuharibu jamii. Kwa hiyo Abu Lahabi yeye ni mtu wa motoni kwa sababu ilikuwa akidharau maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumdharau mtume ambaye anafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu mkewe Al-Aurau Ummu Jamil ilikuwa kazi yake ni kuwagombanisha watu, yamshi bin namima, anatembea kwa ajili ya fitna, kuwagombanisha watu. Kwa hiyo huyu mwanamke ataenda ingia motoni kwa sababu, miongoni mwa sababu ambazo kwamba zitamfanya ingie motoni ni kudharau pia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kazi ya uchochorezi, kuwagombanisha watu. Jambo si la kweli, unaenda kuwagombanisha watu, unakaa na huyu unazungumza hili, unakwenda kwa yule unamwambia mwenzio kasema moja mbili tatu, na hali ya kuwa wewe ndio unatengeneza. Ukifika huko anakwambia huyu kakutukana, unarudi huko anakwambia fulani bana kakutukana kwa sababu moja mbili tatu. Watu wanapigana kwa sababu ya maneno yako. Kwa hiyo hutuba yetu ya leo inazungumza kuhusiana ubaya wa kudharau maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwadharau wenye kuifanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mafikio ambayo utafikia wewe ambaye unadharau maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kudharau wanaofanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata, Na kuacha kuwadharau wale watu ambao wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatima ya mtu ambaye anastihizai na dini, maisha yake yana hatari ya kuwa ni maisha ya motoni. Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa ni miongoni mwa watu wa motoni.
Amen.
Kwa hiyo hotuba yetu ya leo imezungumzia ubaya wa kuyadharau maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuwadharau wanaofanya kazi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyingine ubaya wa fitna, ubaya wa kuwagombanisha watu. Kwa hiyo hiyo ndio hotuba yetu ya leo. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki maneno yangu yalete faida kwangu mimi ninayesema pamoja na kwa wale ambao wanasikiliza.
Amen.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma arda an sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq at-taqi وعن حليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي
Allah. Radiyallahu anhu.
وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي وارض اللهم عن السبطين الجليلين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amen. Amen.
اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amen. Amen. Amen.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amen. Amen. Amen.
اللهم اهدنا فإننا لا نعلمون.
Amen.
اللهم اهدنا فإننا لا نعلمون.
Amen.
اللهم اهدنا فإننا لا نعلمون.
Amen.
وفهمنا فإنهم لا نفهمون برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amen.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Amen.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم فاسألوه من فضله